Mama Suluhu Hassan Samia chake kimeisha. I'm telling you, chake kimeisha. Unajua nini? Kuna hapa ujumbe ambao umeweza kutolewa na Umoja wa Mataifa. Hii sasa ndio inaenda kumumaliza Mama Samia Suluhu Hassan kabisa. Jana kulikuwa kunatarajiwa kuwe na maandamano ya D9, maandamano ya tarehe 9 ambayo yamepangwa kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya juhudi za Mama Samia, kwa sababu ya ukatili wa Mama Samia, hayo maandamano hayajafanyika. Lakini mimi nikawaambia Watanzania, kabla hatujaingia kwa huo ujumbe ambao Suluhu ameweza kupokea kutoka kwa Umoja wa Mataifa, ninaomba unisikilize Watanzania. Kuna wengine wanaweza wakawachekelea kisha na maana hamkufanya maandamano. Kuna wengine wanaweza wakecheli kama vile nimeona kuna huyu mtu, mimi nashangaa nyinyi wa Tanzania mmefuga watu kama hawa wa nini? Mtu kama huyu mwenye anajiita Wema Sepetu, mtu mjinga. Yeye sasa baada ya maandamano kufaili, yeye amekuja kwa mtandao wa kijamii akicheka, akichekelea wa Tanzania, akichekelea Gen Z wa Tanzania, eti nyinyi ni watu bure, hakuna kitu mmefanya, mlikuwa mnatudanganya. Mtu kama huyo ambaye atacheka eti maandamano hayakufanyika hana akili. Mimi nawaambia ukweli, hana akili na hafikirii vizuri. Mimi kama Amanya jana yenyewe nikawaambia it's okay, maandamano sijayaona, nimeona watu kama 6 wakiandamana, lakini ninawaelewa ni kwa nini haya yote yamefanyika. I understand. Hii maandamano mliyapanga kwa muda mrefu. Kadri mlivyokuwa mnaendelea kujipanga, serikali ilifuatilia every move that you people are making. Mnapozungumza kwa mitandao ya kijamii, kuna mikono ya serikali ilikuwa hapo inasikiliza kila kitu. Mipango yenu ikawa imekuwa overdone na mipango ya serikali ya kuwafunja nyinyi. Ndio maana Mange Kimambi akawapatia ujumbe kama huu. Hebu msikilize kwanza Mange Kimambi tukiendelea.
Habari zenu wa Tanzania. Hii video ni kwa ajili ya Gen Z wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. First of all, nilikuwa nataka Gen Z msije mkajisikia vibaya, msije mkajilaumu, au pia msikubali mtu yoyote akawalaumu au akawafanya mkajisikia kama labda sijui mme let down nchi au nyinyi wenyewe mmeji let down. Trust me, dunia nzima ina understand. Mimi personally, I understand. I understand. Okay? Kama mnakumbuka baada ya yale maandamano ya tarehe 29, haya maandamano ya pili yaliitishwa na Gen Z wenyewe na mimi nikayasupport. And kama mtakumbuka ile, I think ilikuwa kama 2 weeks ago, nilisuggest tubadilishe ile tarehe ya maandamano iwe Christmas Day. I think kuna watu walikasirika nilivyoweka ile suggestion. Oh, watu wanataka hiyo tarehe. Lakini mimi nilikuwa naelewa ni kwa nini ni suggest siku ya Christmas. Kwa sababu nilishaona hii tarehe 9 Disemba serikali imeweza kucontrol movement za watu kutoka. Wameshaweza kuzicontrol. Yaani walivyocancel tu sherehe, nikajua hii siku sio. Maandamano Tanzania lazima yawe siku ambao government haiwezi ku control movement. Hii ndio ilikuwa one of the environments ilifanya yale maandamano ya Oktoba 29 yakatokea. Ni kwa sababu government ilikuwa hai control movement. Ndio maana nilisema haya maandamano yaanze siku ya Christmas. Kwa sababu siku ya Christmas ni siku ambayo serikali haiwezi kucancel Christmas, haiwezi kuambia watu, oh, msitoke siku ya Christmas au you know.
Au siku ya mwaka mpya. So Tanzania maandamano lazima yawe kwenye siku kubwa, siku za Christmas, mwaka mpya, siku ya Idi, siku ya uchaguzi, yani siku ambazo watu hawawezi kufungiwa ndani. Okay? Na so kinachohitajika hapa ni kujipanga. Kinachohitajika hapa ni kujipanga vizuri na kujipanga na siku ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa kila mtu kutoka na kuandamana kwa amani. So I'm suggesting maandamano yafanyike siku ya Christmas kama nilivyo suggest before. But then again, I think mtawachia wenyewe Gen Z wataamua watakachotaka kufanya. Cha msingi ni kwamba hatuwezi kurudi nyuma, ndugu zangu. Lazima tuendelee kupambana. Hatuwezi kurudi nyuma. Tumepoteza watu. Sasa hivi Watanzania tunaishi chini ya mtutu wa bunduki. Yani that's just, hiyo ndo situation iliyopo. Na mtu yote asijidanganye. Sasa hivi Watanzania tunatawaliwa kwa bunduki. Tunaishi kwa hofu. Tunaishi chini ya serikali ambayo hatuitambui, hatukuichagua, serikali ambayo iliua wananchi 10,000, zaidi ya 10,000 ili iweze kuwa madarakani. So ni lazima tuendelee kupambana, na nitafanya video nyingine kwa ajili ya international community, lakini for now Watanzania msijilaumu. You have been through a lot. Kinachohitajika sasa hivi ni kujipanga and to move forward.
Hivyo ndivyo Mange Kimambi ameweza kuambia, na pia mimi ninamuunga mkono. Lazima muambiwe mumefanya vizuri, hata kama maandamano haijafanyika. Msivunjike moyo, msije mkaangalia mkafuata sasa maneno mapofu kama ya Wema Sepetu ya kuwachekelea, kuwakejeli eti hamjafanya kitu. Mimi ninaelewa. Ila tena kutoka kwa Umoja wa Mataifa nishawaambia Mama Samia Suluhu Hassan kimemramba. Maana Mama Samia Suluhu Hassan anafikiria tu kwa akili zake, nafikiri chenye anafanya Tanzania kinamalizikia huko, kwa sababu yeye anajiona yuko above the law of Tanzanians. Hata sheria iwezi kumfanyia kitu chochote. To a point, wale machawa wenye wako karibu na yeye watafanya chochote kile kumlinda na kumprotect. Anafikiria Umoja wa Mataifa na dunia mzima inaweza ikasikiliza mambo ya kijinga kama hiyo vile anafikiria. Ninawaambia ile ujumbe ambao amepokea umemumaliza. Maana dunia mzima ilikuwa inaangalilia kile chenye kinafanyika katika taifa la Tanzania, na dunia imeshajua already kile chenye kimefanyika Tanzania si eti ni kupenda kwa Watanzania. Watanzania bado wamekaliwa na dikteta. Hata unaangalia ukasema hata afadhali mkoloni alivyokuwa anakalia wa Afrika, lakini Mama Samia amekalia zaidi. Sasa Mama Samia amepokea ujumbe wa kumwambia yeye aache Watanzania wawe huru. Na hivyo hivyo huo ujumbe umefuatana na ujumbe wa kumuita Mama Samia aende ICC kujibu mashtaka ya kile ambacho wamekipata katika taifa la Tanzania. Na kuambia hilo linamuuma sana Mama Samia. Hilo linamkereketa maini Mama Samia. Hata ukimuona hivi hana amani. Hakuna amani ambayo Mama Samia ako nayo hata kidogo. Mama Samia anaumia. Maana dunia mzima iliangalia ikaona barabara penye siko safi, vile maaskari wamewekwa kila sehemu, wakajua kweli si kupenda kwa Watanzania kukaa kwa manyumba, wakae kuzungumza kwa manyumba, lakini ni kwa sababu wamepepewa bunduki wakalasimishwa wasitoke nje. Kwanza especially kucancel siku yenye ilikuwa Watanzania wote washerehekee kwa kupata uhuru. Sasa ameicancel, haiko, amerudi kuambia kila mtu akae kwa nyumba na kuambia huo ujumbe umemshtua Mama Samia, Na Mama Samia hivi karibuni mtamuona tu akipanga safari akienda ICC. Manake that is an order. Hata kama anajiona yuko above sheria za Tanzania, lakini sheria za ulimwengu hawezi akakwepa, hawezi akakwepa. Watu wangu wa Tanzania, let's continue praying for Tanzania. Tuendelee kuombea Tanzania iwe na amani, na amani ya kweli, sio hiyo amani ya kushikiwa bunduki halafu mtu anasema kuna amani, sisi tuko sawa, hakuna mambo mengine mabaya, hakuna maandamano, hakuna nini. No, we need peace. Tunataka amani ambayo inaletwa na haki.